Na tunazidi kukuhabarisha zaidi. Na kule mkoani Songwe, madereva na wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Tunduma wilayani Momba mkoani humo wamebuni mbinu mpya za kuvusha biashara ya vipodozi na vinywaji haramu kwa njia ya pikipiki pamoja na baiskeli kwa kutumia njia zisizo rasmi kutokana na kuwa na mpaka huo kuwa na kilomita zaidi ya 50. Kutoka Songwe, taarifa hii inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na EATV, meneja wa forodha Songwe na Mbeya, Jomi Masa Nsindo, amesema kuwa mpaka wa Tunduma uko wazi, jambo ambalo linafanya madereva na wafanyabiashara kutumia mwanya huo kuvusha biashara kwa kutumia baiskeli ama pikipiki.
Mpaka wetu kwa kweli sio kwamba ni porous, bali uko open kabisa, kila mtu anajipitia mahali popote. Kwa hiyo katika jitihada tunazofanya kwa kushirikiana na idara zingine zote za serikali hapa mpakani, tunaweza kufaulu kukamata hizi.
Aidha, Nsindo ameongeza kuwa iwapo kituo kitajengwa eneo la Mpemba, itakuwa ni rahisi kwao kudhibiti usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia baiskeli na pikipiki, kwani ndiyo wasafirishaji wakubwa wa bidhaa haramu.
Ni wakati muafaka kama hicho kituo cha mabasi kitajengwa, itasaidia kupunguza hii changamoto tulionao, kwa kuwa mpaka ni mrefu, ni kilomita 50 huu mpaka na hakuna kizuizi.
Akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Songwe, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya chakula na dawa Bi Agnes Kijo amesema
Kubwa zaidi ambacho nakiona katika eneo hili, uhitaji mkubwa sana wa uelimishaji jamii, ili waone kwamba kuna haja sasa ya kuacha kutumia vipodozi ambavyo vina viambato vya.
jumla ya tani 10 za mizigo haramu inayojumuisha vipodozi haramu, maziwa na vinywaji vimekamatwa mpakani Tunduma vikiwa vinaingizwa nchini kinyume cha sheria.